Nabi kwa silaha hizi mtakoma. Ingawa Yanga hawajatangaza rasmi kumsajili winga Bernard Morrison, lakini habari za ndani na uhakika ni kuwa winga huyo ambaye msimu huu ameitumikia Simba yupo tayari kumwaga wino kwenye timu yake hiyo ya zamani kwa msimu ujao. Wakati taarifa hizo zikiwepo, pia Yanga imekamilisha usajili wa winga kutoka ASEC Mimosas Stephane Aziz Ki aliyekuwa akiwindwa na Simba. Usajili wa mastaa hao ukikamilika wote, basi utampa wigo mpana kocha Nasreddine Nabi kuamua namna ya kuwatumia. Nabi alizungumza na chombo kimoja cha habari nchini na kuwapongeza viongozi wa timu hiyo kukamilisha usajili wa mchezaji bora na mwenye kipaji Aziz Ki. Alisema kama kikosi chake msimu ujao kitakuwa na Morrison na Ki, maana yake wataongeza makali ya timu pamoja na uwezo mkubwa wa kufunga mabao zaidi ya wakati huo. Na nukuu maneno yake hapa. Ukiangalia Morrison na Ki wote wanacheza nafasi zinazofanana kwa maana ya winga kushoto na kulia pamoja na nyuma mshambuliaji, ila matumizi yao yanaweza kuwa tofauti, alisema Nabi na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu hapa. Wanaweza kuanza wote wawili kikosi cha kwanza, kila mmoja akichezea kutokea pembeni kama winga kutokana na uwezo wao wa kufunga mabao, kutengeneza nafasi za kufunga na kuwasumbua mabeki wa timu pinzani. Naamini watafanya vizuri. Naweza kuwatumia mmoja winga na mwingine akacheza nyuma ya mshambuliaji, nalo ni sahihi. Matumizi ya tatu kwao, mmoja anaweza kuanza mwingine akatokea benchi kisha akaingia kipindi cha pili kuongeza makali ya timu kama mwanzo wa mechi. Ni wazi kama uongozi utakuwa umekamilisha usajili wa mchezaji aina ya Morrison, ni mzuri na anaweza kufanya kazi kutokana na uwezo wake ulivyo, ila tusubiri muda ufike, kila kitu kitakuwa wazi, kwani sasa lipo kwa uongozi, sio kwangu, alisema Nasreddine Nabi. Katika hatua nyingine, Nabi alisema msimu huu Yanga imekuwa na shida kwa mawinga ya Kubasonya aliyeumia, Chico Ushindi majeraha ya mara kwa mara, Dickson Ambundo na Dennis Nkane hawakucheza mfululizo. Alisema alimtumia Saido Ntibazonkiza ambaye kiasili sio winga wa moja kwa moja, kwani anaweza kucheza zaidi nyuma mshambuliaji wa kati. Na nukuu maneno yake hapa. Jesus Moloko alikuwa anacheza mfululizo, baadaye alipata majeraha. Ilikuwa shida kweli msimu huu eneo hilo kutokana na changamoto hizo mfululizo ndani ya timu, alisema Nabi. Nikiendelea kunukuu alichokizungumza, anasema kwamba kama tutakuwa na Morrison na Ki msimu ujao, maana yake tutakuwa tumepata tiba sahihi ya kile kilichokuwa shida.